Hello, what's up everybody, jina langu ni King Mohammedy, karibu sana na hii ni inthebox get2know. Kama jiunga mara ya kwanza, menya maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe. Bana, hapa ni Arusha, maeneo ya Kilombero. Bana, haya ni maonyesho ya jimnastiki, maonyesho ya sarakasi ambayo yanafanyika maeneo haya ya Kilombero, na hawa ni vijana ambao wameamua kujiajiri kwa kufanya mchezo hii ya aina ya acrobatic. Ni mojawapo ya aina ya sanaa ambapo wenyewe wameamua kujiajiri kupitia sanaa hii hapa ya acrobatic. Wanajipatia pesa mbalimbali kufanya sanaa hii ya acrobatic. Na kama panavyoona, huu ni mchezo wa sarakasi ambapo wanaofanya vijana hawa waliojiajiri kupitia ajira hii ya sarakasi acrobatic, wanaofanya sanaa mbalimbali katika mikoa tofauti tofauti. Na huu ni mkoa wa Arusha, miongoni mwa mikoa ambayo wanafanya sanaa hii ya sarakasi. Kama unavyoona hapa, wanajaribu kuonyesha watu vitu ambavyo wanavifanya, na watu wanaweza kuwachangia kiasi chochote cha pesa ambacho wao wanapenda kuwatolea au mtu anapenda kujitolea. Bana, wana mchezo mbalimbali, na huu ni miongoni mwa mchezo ambao wanaofanya hapa. Ni mchezo wa kuvaa bukta, na bukta hii huwa wanashare watu wawili. Ngoja uone kama hapa atakavyofanya. Naam. Ewa, kama hivyo. Hizi ni acrobatic. Tafadhali usijaribu kama hauna mazoezi. Na hapa anampa mwenzake kama unavyoona. Ewa, kwa hiyo wanaweza kushare bukta moja, wanabadilishana huku wakiwa wanafanya acrobatic. Usijaribu kama hauna mafunzo, ni hatari. Ni michezo ya kuvutia na ni michezo ya kufurahisha. Kama tunavyojua, michezo ni afya. Bana, mchezo huu wa acrobatic ni miongoni mwa michezo ambayo inalipa na miongoni mwa michezo ambayo inapendwa sana kwa vijana kama hawa. Kama unavyomuona Rasi hapa akiwa anaruka sarakasi. Na hapa basi wanachukua ringi. Hili ringi huwa wanalishikilia huku na huku, alafu mtu anapita katikati kama tutakavyoona kwenye video yetu, kama unavyoona. Na hapa wa Rasi anatoa maelekezo kwamba watu watoe maoni yao kwamba wamchague yoyote ambaye atakayepita katika ringi hilo, awe Rasi yeye mnene, awe wengine, au awe yule kijana mwingine. Kwa hiyo hapa Rasi anaomba chochote kitu ili kiweze kupatikana, alafu watu wachague atakayepita kwenye hilo ringi. Hii ni mojawapo ya ajira ambayo vijana hawa wameamua kujiajiri, na kama unavyoona ni harakati za maisha. Basi kama unavyoona zoezi lao limeshakaa sawa. Basi hapa Rasi anajiandaa, watu wameshamchagua kwamba Rasi ndo aruke kwa sababu ni mnene, ana mwili mkubwa, kwa kuamini kwamba hataweza kupita kwenye hicho kiringi. Kama unavyoona anaambia apigeni makofi. Rasi anajiandaa kwa kuweza kuruka. Okay. Pap pap pale Rasi kaanza kupoa chochote kitu. Basi Rasi anajiandaa kwa kuweza kuruka au kupita kwenye hicho kiringi hapo, ambapo asilimia kubwa ya watu wanaamini kwamba Rasi hawezi kupita. Pap pap, Rasi anajiandaa. Rasi kapita. Namna gani pale? Kapita tena. Rasi chui. Kama nyani vile. Turudie kidogo. Chap chap tup. Aha. Rasi chui.
Bana, usijaribu kama hauna mazoezi, mchezo huu ni hatari kwa afya.